Oh, ati I call you sweetie, sweetest wine. Pretty, pretty fine.
Mwana Has Billion, huu ni mwaka 2022, wazungu wanaita 2022. Lakini pia kibongobongo kuna baadhi ya watu ambao wanasimama na kusema Has Billion hii ni twende twende tu, yani sio 2022. Mwaka 2022 kuna mambo mengi ambayo DiamondPlatnumz amewafunika wenzake. Akisimama Alikiba, akasimama HARMONIZE, akasimama Chibu kama Chibu. Of course 2022 imekuwa ni moja kati ya miaka ambayo ameanza vizuri na ametengeneza pia platform ambayo imemtengenezea pia mwaka huu kuendelea kumfanya azipokee zile baraka zimiminike zaidi kwa upande wake. Mwaka 2022 DiamondPlatnumz alianza kwa kuachia wimbo ambao ulikuwa ni collaboration by the way, na ikawa ni moja kati ya collaboration ambazo zilimfanya aweze kuingia kwenye trending tab ya Tanzania na kufikia hatua ya kuweza kukaa nafasi ya kwanza. Nadhani kwa wale ambao walipata time ya kuweza kutazama kile ambacho alikifanya mwaka 2022 mwanzoni kabisa, wana uwezo wa kusimama na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo alianza kwa makubwa. Lakini DiamondPlatnumz bila kupoa, mara baada ya kuweza kuachia wimbo ambao ulikuwa unaenda kwa jina la Unachezaje, ukatrendi, ukafanya vizuri. Nadhani wana Has Billion walipata ya time pia kuweza kutazama namna ambavyo alikuwa amefanya. Ulikuwa ni wimbo ambao kwanza watu hawakuelewa, of course nikiwemo mimi pia. Ni miongoni mwa watu ambao ulipotoka kwa mara ya kwanza haukueleweka. Lakini kadri muda ambavyo ulikuwa unazidi kwenda, watu walianza kuelewa, mapokeo yakawa yamekuwa ni makubwa, and tukaona ukaingia trending siku ya kwanza ndani ya masaa machache, lakini ukaingia trending pia na kushika nafasi mpaka ya kwanza. Akachia video kwa upande wa dance, video dance ambao mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni video ambayo imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 3, na hakuna video kwa Tanzania mwaka 2022 ambayo imefanikiwa kuwa na views wengi zaidi kuliko video ya Unachezaje. HARMONIZE ameachia nyimbo, Alikiba aliachia nyimbo, Fobi ameachia nyimbo, Juma Jux ameachia wimbo, Rayvanny ameachia wimbo na wasanii wengine pia wameachia nyimbo zao. Lakini kwa mwaka 2022 hakuna msanii ambaye ameingia kwenye level za Chibu Dangote za kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 3, huu ukiwa ni mwezi wa kwanza wanaoitaga Januari, lakini wengine wanasema Njanuari, yani mwezi wa njaa, mwezi ambao karibia kila mmoja mifuko yake inakuwa high balance vizuri. So this is January 2022. Watu wanasimama na kumsimamisha Diamond kama msanii mwenye mafanikio zaidi kwa mwezi huu, lakini pia ni kama msanii pekee ambaye amefanikiwa kuweza kuwapiga vibao wenzake. Amempiga HARMONIZE, amempiga Rayvanny, amempiga Alikiba, na ndio msanii ambaye amefanikiwa kuweza kuongoza kwa kufanikiwa kuwa na wafuatiliaji wengi kwa mwaka 2022, mwezi wa kwanza ukiwa kabisa ndio umeanza. Hivi juzi ameachia pia wimbo mwingine ambao umeachiwa kwenye akaunti yake ya YouTube, lakini ni moja kati ya nyimbo ambazo pia zina bang zaidi kuliko nyimbo ambazo nimefanikiwa kuzisikiliza kutoka kwake kwa mwaka 2022. Ameshirikishwa na The Band is The Band featuring DiamondPlatnumz. Kwa makubaliano yao wakaposti na kuweka kwenye akaunti ya DiamondPlatnumz, na ndio maana pia this time around watu wanampa credit zaidi DiamondPlatnumz kama mmiliki, japo ameshirikishwa kwa sababu imewekwa kwenye akaunti yake, promotion nyingi kwenye akaunti yake na vitu vingi pia kwenye akaunti yake. Inafikia hatua ya kuweza kumpa big time kama msanii ambaye amefanikiwa kuweza kufanikisha hilo. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. 2022 Diamond ameuanza mwaka vizuri namna hiyo. Niambie kwa njia ya comment una lipi la kuongea kuhusiana na DiamondPlatnumz. Lakini kabla sijakuacha, kuna watu ambao wamekuwa wakimpigania DiamondPlatnumz usiku na mchana. Let us listen one of them.
Kuna kipindi cha kula nisipokuona na nyonge hapa.
Kuna tukio moja lilitokea kipindi mko na Diamond, tuliona baadhi ya mabodyguard kama walikutoa hivi. Ile situation ilikuwa inahusiana na nini?
Ile situation ilikuwa wakati mimi napanda kwenye stage, yule bodyguard ni mtu ambaye tulitoka naye kwenye stage, tulitoka naye hotelini.
Lakini alichokuja kunishangaza ni tuko stejini, alafu ni mtu ambaye baadaye Diamond wakati anamwambia nisogezee watu kwenye stage ambao walikuwa wamekaa karibu na VIP. Ghafla naye nikamwona naye mtu ambaye ananisogeza mimi, umeelewa? Mara ya kwanza alikuwa ananigusa, nikawa namwambia bwana usinishike bwana, umeelewa? Wakati amenishika, wakati mimi naendelea kushuti, yeye akanichota, umeelewa? Akanivuta pembeni. Sasa mimi sikukubali kitendo kile, nikaona akasema, ah, hii inakuaje? Tuliletana vurugu vurugu kama dakika moja pale, ndo mpaka wakina Salamu wakaja, wakina nani, wakanambia bwana, huyu ni videographer wetu, kwa nini inakuaje hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Baadaye lakini jamaa mwisho wa siku akaja akaniambia backstage, akaniambia bro, I'm so sorry, nimefanya kitu ambacho sio sawa, lakini nilikuwa kazini. Na mimi nikamwambia bana, it's okay, wewe uko kazini na mimi niko kazini. Ndio maana mimi nilikuwa nafanya kutetea nafasi yangu na wewe unafanya kutetea nafasi yako, lakini wewe kwa upande wako uko sawa na mimi kwa upande wangu niko sawa. Kwa hiyo it's okay my brother. Nikamwambia bana sawa sawa, ikawa ameisha iko hivyo.
Lukamba, natamani kujua kitu kimoja, kwa sababu story ambazo zinazungumzika sana kusema Lukamba ni miongoni mwa watu ambao wanamsaidia Diamond kujaza show, maana shoti zako anazopiga hazina uhalisia na vile vitu anavyofanya Diamond. Je, ni kweli Diamond akiwa yupo nje ya nchi show zake huwa zinakuwa zinyomi?
Show zake zinajaza lakini nipaswe kusema kwamba Diamond ni mtu ambaye anazungukwa na maadui wengi. Kila mtu anatafuta namna ya kutaka kuongea kitu ambacho sio sahihi, umeelewa? Lakini kiukweli kama hamna watu, mimi siwezi kufake bro. Kamera siku zote haifake. Kamera inachofanya inaona kile kitu ambacho kipo, umeelewa? Ila inategemea na engo zako wewe unafanya kitu gani, umeelewa? Lakini mimi sipo kwa ajili ya kusema ni fake kwa ajili ya kumuonyesha Diamond kwamba iko sana, lakini show zote za Diamond anazofanya na zinajaza vizuri na hakuna tatizo lolote. Na kama inatokea mfano kama show unaona labda watu ni wachache, inategemea kwa sababu kule kunakuwa kuna COVID, hizi restrictions za COVID, inategemea kwa COVID wanaweza kuwa wamepanga kwamba bwana watu wanatakiwa waingie watu 2000, lakini unakuta venue inaingiza watu la 5000. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima uone watu wamepelea, lakini ni maximum masharti yao walioweka kwamba bwana inatakiwa watu 2000, na kunakuta kuna watu wengine nje wapo wamekaa hawajapata nafasi ya kuingia ndani, so umeelewa? Kwa hivyo vitu ambavyo vinatokea kila siku yani.
Niambie, mziki wa Bongo Flava kwa Marekani au nchi ambazo umezunguka unauonaje? Game yetu imeweza kupenya kama hivyo kwetu ilivyopenya?
Kwa namna moja nyingine game yetu imepenya kupitia msanii wetu. Kiukweli ukichunguza sana msanii ambaye anapigwa sana ni Diamond. Umeelewa? Tuache kwamba yeye anafanya naye kazi, lakini kwa namna moja nyingine ni Diamond.
Tukiachana na Diamond, msanii gani mwingine?
Umeelewa? Kuna nyimbo nyingi nimeshazisikia. Nimeshasikia nyimbo ya Darasa, kuna nyimbo ya Alikiba. Kuna baadhi ya wasanii wengi wanapigwa sana, umeelewa? Lakini inategemea na state ambazo tunatembelea.
Yes.
Kuna state nyingine hawajui kabisa, umeelewa? Lakini kuna state nyingine wanajua kwa sababu Marekani ni kubwa, umeelewa? Mtu kama Diamond anapigwa sana na wanajua nyimbo sana, baadhi nyimbo sana, nyimbo za zamani zile wanazijua, wanafanyaje. Supporting yetu sisi wa East Africa, wa Nigeria wanatushinda kwa sababu wao ni wengi. Sisi wa East Africa tuna tabia ya kuchukua mazoea kwamba si Diamond tu, mimi siwezi kwenda kwenye show yake, bora niende kwenye show ya Burna Boy. Umenielewa? Sisi wenyewe ndo tunafanya mziki wetu wa Tanzania usikue au wa East Africa usikue.
Okay, wewe unahisi nini kifanyike ili tuzidi kushuhudia Bongo Flava ikienda mbali zaidi zaidi tu hata ya Nigeria?
Nafikiri wa East Africa tuwe ni kitu kimoja. Tusilete ile ubaguzi kwamba bwana huyu ni nani, huyu labda ni Khaligraph Jones, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu Diamond, kila mtu inapokuja in terms kwenye swala la East Africa, tupambane wote tuende mbele, kwa sababu wa Nigeria bro, kwenye show ambazo wa Nigeria wana show akijua hata Marekani kwamba anayekuja ni Mnigeria bro, huwa wanaambiana wote na wanafika stejini wote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.